Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi. Wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenye simu hii hapa, sijui kama ina rekodi. Nani mwenye simu hii? Hebu ihakikishe. Nani mwenye simu hii jamani? Sikuwa. Hakikisha ina rekodi hapo. Haya basi inshallah. Na tena ukasema haikuwemo. Babu alwali aladili, mlango wa kiongozi mwadilifu. Alwali ni gavana. Gavana zamani anakuwa ni mtu anayemwakilisha mtawala katika eneo kubwa, ndo anaitwa gavana. Siku hizi tunaweza tukasema mkuu wa mkoa, lakini kwa zamani alwali anakuwa mkubwa zaidi kuliko mkuu wa mkoa. Anaweza kuwa Zanzibar nzima au Unguja na Pemba au Tanzania nzima, yuko pale kwa niaba ya mtawala mkubwa wa dunia. Wakati ule wa imperialism, wazee wetu walikuwa wanajua zile imperialism age, zama zile za ukoloni, za utawala, za nini. Inaweza kuwa kuna malkia kwa Uingereza huko, lakini huko kama gavana, gavana wa Tanzania, gavana wa Kenya, gavana wa Uganda. Kwa yule gavana ndio wali, sio wali huwa kula. Alwali gavana. Siku hizi alwali anakuwa mkuu wa mkoa tu, ana eneo dogo kidogo, lakini zamani gavana anaweza kuwa nchi nzima, anaitwa alwali. Ndio hata katika Kiswahili cha zamani neno liwali limetumika, wakitamka kwa lafdhi ya Kiomani cha zamani kikongwe kile, kwa sababu Wamanga wa asili walikuwa hawataki kuitamka alifu, wanatamka lamu katika kitu chochote. Almasjid, alwali, albayt, alwalid, alwalde, ile alifu wanaikataa katika alifu na lamu. Wao katika lahaja yao ilikuwa haimo. Walikuwa wanafuata lahaja ya mwanachoni mmoja mkubwa sana kaitetea, anaitwa Lakhfash katika mambo ya lugha, bwana Kipopo. Ndio hata mwenye Mulhatul Arabi akasema, waqala qaumun innaha lamu faqat idh alifu alwasli mata tudraj saqat. Wengine wakasema ni alifu tu, lilamu peke yake bila alifu. Sema alkitab, almasjid, albayt, alwalad, dhil hurma, yani huyu mwanamke hawataki ile al a hawaitamke. Kwa hivyo liwali, tena wengine wakaitia kisra liwali. Kuna maneno ya Kiswahili yanasema wale wale wao, wasema wale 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 wali wao wamekula wali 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 wao, wale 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 wali wao wamekula wali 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 wao. Yani wale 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 wali wao wamekula wali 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 wao. Ulikuwa huo ni wali wali wali, liwali katengeneza wali watu wakala. Kwa hivyo wakaalikwa watu maalum tu, wanyonge hawakualikwa. Basi wanyonge wakasema wale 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 wali wao wamekula wali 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 wao. Inakuwa ngumu kweli, utata huo kuifafanua hiyo sentence, wale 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 wali wao wamekula wali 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 wao. Salwali manake ni mtawala, lakini si mtawala mkuu, ni mtawala wa eneo kwa niaba ya mtawala mwingine. Kwa hivyo kwa Kiingereza anaitwa governor.
Na hata wakuu wa mikoa zamani wakiitwa magavana vile vile. Sasa ile governance, utawala. Hasa babu alwali aladili, mlango wa gavana au mtawala mwadilifu anayetenda haki, haonei watu, hadhulumu watu, hana kiburi, anatizama nani mwenye haki anampa haki yake, na asiokuwa na haki anamwambia wewe huna haki. Changamoto kubwa hii katika ulimwengu wa kutawala, kuwa wewe utende haki kwa utawala wako, kwa sababu tatizo kubwa la watu wanaotawala au changamoto kubwa ya watu wanaotawala, wanadhani kwa kuwa kwao ni watawala basi wanaweza wakaamua wanavyopenda wao. Kumbe pamoja na kutawala kwao, lakini katika uamuzi wanaongozwa kwa misingi ya sheria na utawala bora. Ndio maana kuna kitu kinaitwa good governance, Utawala nini? Utawala bora, rule of law and good governance. Na siku hizi imekuwa somo kabisa linasomeshwa hilo, rule of law and good governance, utawala wa sheria na utawala bora. Na kuna baadhi ya nchi zinaunda wizara, sasa wizara ya utawala bora, kuhakikisha kwamba kuna kitu kinaitwa good governance, utawala bora unafanywa kazi. Lakini hatuna hakika sana kwenye utekelezaji. Kwenye utekelezaji kuna mashaka kidogo, Na mara nyingi inakuwa waziri wa sheria na utawala bora, au waziri wa sheria, katiba na utawala, inakuwa wizara nzima hiyo, Good governance. Kwa hivyo alwali aladili, mtawala mwadilifu, a good governor, anayetawala vizuri. Qala Allahu ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani. Aya hii tumeikuta mara kwa mara, wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Na tumesema hii Umar ibn Abdul Aziz katika utawala wake ndo aloiweka kwenye khutba ya Ijumaa. Sio kwamba ile aya tangu mwanzo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na makhalifa ilikuwa wale khulafa rashidun ilikuwa inatumika katika khutba ya Ijumaa. Ni yeye Umar bin Abdul Aziz, na kwa sababu wakati wake kulikuwa kuna hiyo changamoto ya watu kutawala vibaya, kwa hivyo alipoingia yeye ndo akawa anaitumia inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Na sasa imekuwa ni sehemu maarufu sana ya khutba zetu za Ijumaa. Wengi wetu tumeihifadhi aya hii kutokana na kuisikia mara kwa mara kwenye khutba za nini? Za Ijumaa. Na mara nyingi ikishafika hivyo ujue khutba moja imemalizika, kama si ya pili basi ni ya kwanza. Mara nyingi khutba ya pili ndio wanamalizia hiyo. Lakini wako baadhi ya watu hawaitumia wala si sharti kuitumia katika khutba ya Ijumaa. Wako watu khutba za Ijumaa wala hawaleti. Na kuna wengine ukitoma yuko kwamba unasoma khutba za kizamani. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, yaamuru bil adli, anaamrisha usawa. Adli manake usawa, kuwa kama ulivyotenda na wewe utendewe, ndio adli. Wal ihsani, na anaamrisha kufanyiana wema watu zaidi ya vile unavyostahili upewe. Waqala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa aqsitu, na tendeni haki, tendeni haki. Alqistu ni kutenda haki. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yuhibbul muqsitin, anawapenda wanaotenda nini? Haki, kwamba kila mmoja apewe kila anachostahili. Aya hizi mbili ndio mwandishi wa kitabu hichi cha Riyadhu Salihina al-Imamu Abi Zakaria Sharafuddin Yahya bin Sharafuddin an-Nawawi au bin Sharaf an-Nawawi ameamua kuziweka mwanzo wa mlango huu, hasa madhumuni yake zaidi kusomesha hadithi. Kwa hivyo tuanze na hadithi ya kwanza aliyoiweka. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alaihi wasallam qala sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu imamun adil wa shabun nasha fi ibadati llah wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid wa rajulani tahabba fillahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansabin wa jamalin faqala inni akhafu Allah wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin faakhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aynahu muttafaqun alayh. Kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu anin nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye mtume wetu Muhammad, qala, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya kwa mujibu wa Abu Huraira alivyomsikia. Sab'atun, kuna saba, kuna watu saba. Na hapa kidogo pana kidokezo cha kinahu. Hii ni nakira, sab'atun ni nakira, ambao watu wa nahwu wanasema nakira haiwezi kuwa mubtada, haiwezi kuanza maneno bila musawwigh, pasina kijuzishi au kitu cha kuruhusu kuanzisha mubtada. Ya hapa umeona nakira imeanzisha maneno, imekuwa mubtada, lakini hii ni jumla au ni sentence ambayo inatafsiriwa huko mbele. Kwa hivyo inajuzu kuanza kwa nakira. Ukienda kwenye vitabu vikubwa vya nahau kwamba unaweza ukaanza nakira ikawa ni mubtada ikiwa unataka kutaja orodha ya vitu. Kwa hivyo hapa ni orodha ya watu wanaowataja Sab'atun, watu saba, yudhilluhumullahu, atawafunika Mwenyezi Mungu fi dhillihi, katika kivuli chake, yauma la dhilla, siku ambayo hakutakuwa na kivuli illa dhilluhu, isipokuwa kivuli chake. Siku ya Kiyama hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha nani? Cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambacho kakiandaa maalum. Kwa hivyo watu namna saba atawaweka kwenye kivuli chake siku ambayo hakutakuwa na kivuli zaidi ya kivuli hicho. Na jua litakuwa kali mno kuliko lilivyo hivi sasa duniani. Wako ambao wanasema litashushwa, litasogezwa karibu. Jua litakuwa kali na kila mmoja atahitaji kivuli, na heka heka zitakuwa nyingi na tafrani za watu mbalimbali. Watu wengi watahitaji kupumzika, hakutakuwa na kivuli cha kupumzika isipokuwa kivuli chake. Bila shaka kitakuwa kipana mno, lakini si kila mtu atakuwa na tiketi ya kuingia kwenye kivuli hicho. Sasa hawa watu namna saba watakuwa na tiketi au ruhusa ya kukaa chini ya kivuli hicho siku ya Kiyama. Wa kwanza nani? Imamun adil, kiongozi mtenda haki au mtenda usawa. Kiongozi mtenda usawa au mtenda haki, au kwa neno la Kiarabu kiongozi mwadilifu. Maana hicho ni Kiswahili cha Kiarabu, kiongozi mwadilifu ndio yule anayetenda haki au anayetenda usawa, habagui baina anaoongoza, haonei wale anaoongoza. Kila mwenye haki anampa haki yake, na kila mwenye kosa anamwadhibu kwa mujibu wa kosa lake. Pagumu hapo. Na huyu katajwa kuwa ni mtu wa kwanza atakayepata nafasi ya kukaa kwenye hicho kivuli. Hasa kufikiria kuwa kiongozi ni jambo moja, lakini kuweza kutenda haki unapokuwa kiongozi ni jambo jingine. Sasa watu wanatumia nguvu kubwa na bidii kubwa ya kukaa kwenye uongozi, lakini kumbe ukikaa kwenye uongozi nguvu kubwa uitumie katika kuwatendea haki wale unaowaongoza, wanaitwa subordinates, waliokuwa chini yako wote wale. Kuna wa chini ya karibu kidogo na kuna chini wa mbali kidogo, lakini wote hawa kuhakikisha kuwa unawatendea nini? Unawatendea haki, unawafanyia usawa, kila unachostahili ndicho ambacho wewe unaweza kukitekeleza, unakitekeleza. Sasa huyo wa kwanza atapata nafasi. Washabun, na kijana, nashaa, amekulia, amechuchuka, amepata ukubwa, lakini fi ibadati llahi taala, katika kumwabudu Mwenyezi Mungu mtukufu. Tangu udogoni hakuwa jeuri sana, alikuwa mtu ambaye anafundishwa alafu akakubali kujifunza na kukulia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na hili nalo lina pande mbili, upande mmoja wa yule mtoto mwenyewe, lakini upande wa pili na wale watoaji yale mafundisho nao ni muhimu. Kama hamkujipanga kuwapa mafundisho na kuwalea watoto wakakulia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, linakuwa tatizo. Yaani mtu ana mtoto wake mkubwa tu, miaka pengine 8 mpaka 10, alafu subiri hapa nakwenda kuswali, Subiri hapa hapa mimi nakwenda kuswali nakuja.
Huyu mtoto kwani ukimchukua wewe msikitini kutakuwa na tatizo gani? Wa kiume ukienda naye msikitini kuna tatizo gani? Ana miaka 10, unaambia subiri hapa, cheza cheza na sali, nikimaliza nitakufuata. Ala! Hasa wewe nawe huna mchango katika kumlea mtoto katika ibadatillahi. Unamwacha kama mdogo sana, unahisi ataleta kero msikitini angalau. Lakini katika nchi za Kiarabu sasa hivi kumeanza tabia, na hasa mimi nimeiona Saudi Arabia, nafikiri ilikuwa hapo muda mrefu, watoto wadogo wanachukuliwa msikitini, ingawa nao wanageuka kuwa kero. Watoto wa kike wanachukuliwa na mama zao, watoto wa kiume wanachukuliwa na baba zao. Mnaingia msikitini na mitoto kibao yuko nyuma huko, inafanya fujo wakati mwingine, lakini ndio wanazoeshwa zoeshwa, mnavumilia mpaka wanazoea. Na wengine wanawachukua watoto hata wamevaa short pants, wala hajavaa ile, yani suruali kipande tunasema sisi Zanzibar, suruali fupi. Mwanamume anakuja, lakini anaingia alimradi anacheza cheza tu. Sisi huku kwetu kuna misikiti watoto wadogo wakiiona wanaiona kama makanisa au vituo vya polisi, kwamba kuingia msikitini mtoto mdogo ndo anaweza kapigwa vibaya zaidi kuliko akionekana kaingia baa. Yuko mzee mmoja, Mungu amsame makosa yake na sisi atusame tunapokosea. Alikuwa mwadhini wa msikiti fulani, yashafariki. Basi akiona mtoto mdogo tukaingia, anaanza kumtizama macho, mtolea mijicho, alafu anakwenda wewe hapa hapa watoto wadogo, haya huko kwenu, anafukuza. Baadaye tukachunguza tukakuta kumbe yeye kaanza kusali akiwa na miaka 50, ndio alipoanza kusali. Tukaona kumbe ile fikra nzima ya kusali utotoni na ujanani yeye na kichwa chake pia haimo. Kwa hivyo wanaona wale wanakuwa kero tu, au wanamsuta kuwa sisi tunasali tukiwa wadogo, wewe hukuanza mzee huku. Ilikuwa kazi kweli kumrekebisha. Haya, imamun adilun, kiongozi mtenda haki, wa shabu nasha fi ibadatillah, na kijana aliyekulia katika kumwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo wa pili. Watatu, wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, na mtu mwingine, na katumia neno rajulun, mwanamme, anakusudia mtu, lakini zaidi namwelekea mwanamme. Qalbuhu, moyo wake, muallaqun fil masajidi, moyo wake umetundikwa misikitini, yani anapenda sana mambo ya misikiti. Yeye anapenda kukaa msikitini, anapenda kufyagia msikiti, anapenda kusafisha msikiti, anapenda wa mwanzo kufungua au wa mwisho kufunga. Yani roho yake ina misikiti, moyo wake umependa kukaa misikitini na kushughulika na mambo ya misikiti. Sasa kuna watu wanakuwa ni watu wa klabu ya mpira, hatuwakatazi sana, lakini qalbuhu muallaqun bil klabu za mpira, fil klabu za mpira. Asubuhi ndio mwanzo kufungua, pana draft analitoa, pana keramu anatoa, pana zumna anatoa, anafungua madirisha, pana vumbi anapangusa. Muallaqun binadi, moyo wake umefungamana finadi, na klabu ya mpira. Wengine maskani tu, anaamka mapema, haendi kusali alfajiri, jua halijachomoza kishafika maskani kaka kitako. Mwingine moyo wake umefungika na vibaraza, kwenda kukaa vibarazani, wauza kahawa. Mwingine moyo wake umefungika na kuzurura tu mitaani. Lakini huyu qalbun muallaqun bilma fil masajid, yani umefungika misikitini. Yeye anaona raha habari za msikiti. Hata akija akaulizwa mjomba yuko wapi, hebu mtazame msikitini hapo, ndio pahala pake hapo. Inakuwa kazi rahisi, anapatikana wapi? Msikitini. Kama ni msikiti huo huo uko karibu na nyumbani kwake sawa. Kama ni msikiti mbali mbali, anaifuata. Akasema fil masajidi, katika misikiti mbali mbali mbali, si lazima msikiti mmoja tu, lakini moyo wake uko na msikiti. Yeye anapenda msikiti kuliko kitu kingine chochote.
Na huyu anakuwa ana nafasi kubwa ya kujiepusha na dhambi. Hatusemi kuwa dhambi hazipatikani mtu akiwa msikitini, lakini uwezekano wa kupatikana dhambi kubwa kubwa na nyingi katika maeneo ya msikiti unakuwa ni mdogo kuliko maeneo mengine yoyote. Kwa hivyo naye anaingia katika hao watu saba watakaopata kivuli siku hiyo ya Kiyama. Warajulani, na watu wawili, tahaba, wamependana fillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yani mtu na mtu wamekuwa marafiki, wamekuwa washikaji, wamekuwa watu wa karibu sana, lakini sababu iliyowakutanisha ni Allah. Ama wamekutana msikitini, wamekutana kwenye darsa, wamekutana kwenye jambo la kheri. Kwa hivyo mshikamano wao umekuja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa sababu nyingine zote. Watu wanajenga urafiki kwenye biashara, wanajenga urafiki kwenye michezo, na wengine wanajenga urafiki kwenye mambo ya kihuni pia. Lakini hawa urafiki wao na mapenzi baina yao, mshikamano baina yao umekuja kwa ajili ya jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kawafanya kama mtu mmoja. Hawa ni wawili, sikasema rajulani. Kwa tungehesabu orodha wangekuwa wanane tena, sio saba. Lakini anasema kila mmoja katika hawa atakuwa katika kivuli chake siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie katika hapo. Ijtamaa alayhi, wamekutana kwa ajili yake Mwenyezi Mungu, watafaraka alayhi, na wamefarikiana kwa ajili yake Mwenyezi Mungu. Yani liloweka pamoja ni jambo la kheri la dini, na walipokuja kutofautiana, mmoja kafa, mwingine kabaki hai. Maana hilo ni jambo aliloamua Mwenyezi Mungu. Au mmoja akasafiri, mwingine kabaki nchi ile, au mmoja kapata tatizo kafungwa jela, au mmoja kasafiri kenda kamia mji mwingine. Lakini lililowatenganisha sio ugomvi baina yao na chuki, ni kitu kiko nje ya uwezo wao. Ijtama alayhi watafaraka alayhi, wameungana kwa ajili ya jambo la Mwenyezi Mungu na wameachana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Huyo naye mtu wa namna hiyo atakuwa kwenye kivuli hicho. Wa rajulun, na mwanamume mwingine, da'atu imra'atun, amealikwa na mwanamke kwa neno baya sana, ametongozwa na mwanamke, kawashiwa taa ya kijani, green light, pita, sina mkuki mie, we haramu kwangu, nguruwe pita. Da'atu imra'atun, kaalikwa, kaitwa na mwanamke, na si mwanamke tu gumegume, dhatu mansabin wa jamalin, mwenye hadhi na urembo, mwenye hadhi na urembo. Yaani mwanamke yenyewe haachiki, ukimwacha utajing'ata vidole, afana alek, kufa hakuna break. Dhatu mansabin, mwenye hadhi, jamii inamkubali, ana cheo, ana utajiri, ana heshima safi, na pengine dege la mtume halina mwenyewe, halina mwenyewe dege la mtume, vijana wanasema halina lipo lipo tu. Taratibu ndio hizi za kufundisha. Dhatu mansabin, almansab manake cheo, hadhi. Anataja mtume sifa mbili, moja mansabin, kwa maana ana nafasi katika jamii, ana cheo, halafu wa jamalin, na halafu ana urembo mzuri. Maana linaweza kuwa lina cheo halafu kulitazama ukalifananisha na mjombako likawa halina maana. Au anaweza kuwa mrembo lakini lofa, ananuka umaskini, anakuomba pesa ya kibiriti. Balaa nyingine. Lakini ana mawili, anajitegemea kila kitu, zari la mentali wanavyosema vijana. Lakini alafu ukimwangalia roho yako inatulia. Akaitwa na mwanamke mwenye hadhi, mwenye cheo, mwenye fungu, mwenye kipato, mtu wa jamali, na halafu anatazamika mzuri.
Humwangalii mara moja ukashiba. Faqala, bwana yule akasema, inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mungu. Ningekuwa simuogopi Mungu, ningeuleta mwili, lakini Mungu anatisha, katukataza haya. Kwa ile hofu ya Mwenyezi Mungu ikamzuia yeye asifike huko. Naye mtu kama huyu atakwenda kukaa kwenye kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ambayo hakuna kivuli zaidi ya kivuli hicho. Daraja hii ngumu, yale mengine ya nyuma kidogo mepesi kuliko hii mimi naona, lakini kila mtu na namna yake. Wengine wanaweza kuupinda. Haya, warajulun, na mwanamume mwingine, tasadaka bisadaqatin, ametoa sadaka, fa akhfaha, akaificha. Sadaka kaitoa lakini kaificha, yaani kiasi ambacho watu wengine hawajui kwamba fulani kapewa. Kwa sababu unajua sadaka ina mazuri yake, lakini ina upande wa pili pia wa mambo ambayo si mazuri. Moja ni kuwa watu wakijua umepewa, wakaona unapewa sadaka, kuna mawili. Moja, wanaweza kukufanyia choyo, kwa nini nikapewa yeye mimi sijapewa? Na hii sisi Zanzibar tunaijua na maeneo mengine kwa mambo mengi, lakini nitakupa mfano huu mmoja ufuatao. Ikiwa kwenu ulikotoka kijijini watu wana shida, alafu siku umekwenda kuwatembelea, una vibahasha bahasha unawapa jamaa zako, basi ole wako yule jamaa uliyemsahau. Mnabagua Mmekuja hapa mnachagua kuwapa bahasha Mimi mnanijua nina shida, mmeniacha hivi hivi Kutakuwa na maneno kwa kweli. Na wengine wala hawasubiri kuona. Umekuja tu, wakimuona tu umekwenda umefikia kwa shangazi yako, alafu siku ya pili shangazi yako kachinja kikuku kapika pilau. Wasema si yeye jeuri ya yule aliyekuja. Kesho tabwa mkipata pesa mnapelekea mashangazi wenu tu Inakuja kama hivi. Watu wananusa nusa, kaja huyu neema zake zitapatikana kwa nani? Kwa hivyo inaleta choyo. Hilo la kwanza. Na kwamba akijua kwamba hajapewa anafanyaje? Anachukia. Lakini mwingine hata kama haihitaji, alikuwa anambeza tu na kumdharau yule mwingine kwamba hana kitu. Sasa siku akipata anaona katamba na kafanya jeuri naye kwa sababu kapata. Alikuwa anataka siku zote awe na shida, anakuja kuomba kwake yeye. Leo kamuona akaletewa, anatamba siku hizi shida zake, basi ngoja huyo jamaa yake anamletea pesa, tuone kama atamletea kila siku. Siku atakayokuwa hajamletea, akaenda pale, bwana na shida nikopeshe kidogo. Wewe si una watu wa kukuletea, unakuja kukopa nini hapa? Anachukia. Anataka iwe kila siku anaonekana yeye tu ndo mwenye kutoa msaada. Akija mtu mwingine kutoa msaada, anaona kama vile ile heshima yake na hadhi yake inapungua. Mimi niliwahi kwenda mahala, nilifanya kazi kwenye shirika fulani la kusaidia watu. Basi tulipokuwa tumefika wakubwa pale wakatufuata, wakasema sikizeni bwana, tunajua mmekuja na msaada. Huo msaada mtupe sisi. Alafu sisi ndio tutajua nani wa kumpa. Sio mwende moja kwa moja mkawape watu. Wataona kuwa nyie ndo wazuri kwao. Tupeni sisi, alafu sisi tutapanga, tutawapa. Yaani wanahisi kama vile tunawapiku, tunaondolea ile hadhi yao ya wao kusaidia watu. Tumefahamiana? Kwa hivyo sadaka inajenga choyo kwa upande mwingine. Sasa ndio maana akasema wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fakhfa, na mtu aliyetoa sadaka akafanyaje? Akaificha, hata mpaka kiasi kwamba la ta'lamu shimaluhu, na inajuzu kusema la ta'lama, mimi kaitia fatha kwenu katia irabu huko ta'lama ta'lamu bi fathil mimi kwa sababu hii hata haizuiliwi kufanya kazi ikija la mbele yake kinahau, hatta ta'lama na hatta la ta'lama. Lakini huko wajihi mwingine wa irabu Utasema hata la taalamu, kwa kuona ile hata imezuiliwa na la kufanya kazi, lakini fasaha ni kusema hata la taalama. Tumeelewana? Mpaka usijue shimaluhu, mkono wake wa kushoto, ma tunfiqu yaminuhu, kile kinachotolewa na mkono wake wa kulia. Yanafika mahala mkono wa kushoto haujui mkono wa kulia umetoa nini. Lakini hili ni fumbo, manake yule mtu wa karibu kabisa hajui kwamba hapa fulani kapewa kitu gani au kapewa nini. Kwani mikono hii ina ujuzi wa kujua mkono wa kulia umefanya nini, mkono wa kushoto umefanya nini? Katika hali ya kawaida haikusudiwi mkono kwa maana ya mkono kujua, inakusudiwa mtu wa karibu asifahamu kwamba huyu amesaidiwa. Tunarudi kule kule kusema si kila neno katika aya ya Qur'ani au hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallam inaleta maana ya kwanza, wakati mwingine kuja maana ya pili, wakati mwingine maana ya nini ya tatu. Hapa ni kinaya ani sirri, linafumbiwa jambo la siri, kwamba patokee siri kiasi ambacho mtu aliye karibu pia asijue kama hapa pametolewa nini sadaka. Ziko sadaka za kutangaza, lakini ziko sadaka za kuficha, na hasa ikiwa unamsaidia mtu binafsi au unampa sadaka mtu mmoja tu mwenyewe, ni vyema kuifanya ya kuficha kuliko kuitangaza. Tumesema kwanza kuna choyo, pili kuna mambo mengine ya kudharaulika, tatu inaweza kuwa kuna ria. Kwa hivyo kila ukificha itakuwa ni bora zaidi kuliko kuitangaza, hasa kama unampa mtu personally, yani mtu mwenyewe binafsi. Na kwa sababu huwezi kutoa sadaka ukawapa watu wote, hiyo inakuwa ni tabu. Kwa hivyo kuna siku utampa huyu, kuna siku utampa yule, kuna siku huyu humpi, eh? Kwa hivyo katika hali hiyo kila ukificha inakuwa ni bora zaidi. Kwa hivyo hata la taalama shimalu, mpaka usijue mkono wake wa kushoto, matumfiku yaminu, kinachotolewa na mkono wake wa kulia. Na kaonesha hapa mkono wa kushoto sio wa kutoa, wa kutoa ni mkono wa nini? Wa kulia. Kwa adabu zetu mkono wa kulia ndio wa kumpa mtu kitu. Usimpe mtu kitu kwa mkono wa nini? Wa kushoto, mpaka iwe labda wa kulia una tatizo, umevunjika au umekatika, una vidonda, una hili, au tuseme kuna zogo kubwa, au mahala umekamata hivi kitu kwa mkono wa kulia, huna namna, unaweza ukatoa kumpa kwa mkono wa kushoto, kwa sababu hiyo imekulazimu. Lakini katika hali ya uhuru wa kutumia mikono yote miwili, mkono wa kulia ndio mkono wa kukabidhi kitu. Tumeelewana? Wa rajulun, na mtu mwingine, dhakara Allaha khalian, kamkumbuka Mwenyezi Mungu faragha, khalian peke yake, alone, faragha peke yake, kakaa anamkumbuka Mungu. Na neno dhakara hili nimesema mara nyingi na nakumbusha kwamba katika lugha ya Kiarabu linaleta maana mbili, Kiarabu cha fasaha, dhakara kutaja na dhakara kukumbuka. Kutaja maana yake sasa kutamka kwa ulimi, na kukumbuka kuja wazo kwenye kichwa chako. Kwa hivyo dhakara Allah, kamtaja Mwenyezi Mungu, au dhakara Allah, kamkumbuka Mwenyezi Mungu. Lakini mimi napenda zaidi kusema kamkumbuka, kwa sababu ukitaja tu bila kukumbuka nguvu yake inakuwa ndogo, lakini ukikumbuka bila kutaja ina nafuu, lakini ukikumbuka na kutaja itakuwa ni bora. Kwa hivyo tunachukua neno kamkumbuka Mwenyezi Mungu, kwa sababu na sisi binadamu tuna tabia kumsahau Mwenyezi Mungu, tunasahau kabisa kama yupo, na kitu ambacho hakiko mbele ya macho yako kukisahau ni jambo la kawaida. Kinakuwa mbele ya macho yako na kuna wakati unakisahau, unasahau kabisa wewe mwenyewe. Watumiaji wa miwani wakati mwingine anakuwa na miwani kaitia mfukoni, alafu anaanza kuitafuta, miwani yangu iko wapi? Miwani yangu iko wapi? Iko hapo mzee mfukoni. Ala, uzee eh? Kishaisahau au kaiacha juu ya meza, anatoka nje baadaye, miwani yangu nimeisahau. Ingekuwa macho yanatoka haya yanakaa akiba mfukoni, pia tungeyasahau. Kwa hiyo binadamu kusahau ni jambo lipo katika tabia yake, na kumsahau Mwenyezi Mungu usiyemuona ndo kabisa lipo.
Basi akamkumbuka Mwenyezi Mungu khalian, faragha, peke yake. Matokeo yake fafadhat ainahu, yakafurika macho yake kwa machozi. Fadha ni kufurika, yani kutoka machozi, au kwa neno jingine kububujika, kumwagika, kumiminika. Macho yake yakamiminika machozi, au yakafurika nini? Machozi. Yani akamkumbuka Mwenyezi Mungu katika hali ya faragha mpaka akalia. Lakini kumbuka neno khalian, faragha, sio kulia mbele za watu, haikatazwi, lakini daraja kubwa ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu ukalia faraghani peke peke yako. Sasa pale unakuwa mbali na mambo ya kujionesha ria. Hiyo inakuwa ibada yake ni kubwa zaidi kuliko kulia mbele za watu. Na waungwana wengi hata wakiwa na misiba mbele za watu huwa hawapendi kulia, lakini akikaa faragha anaweza kumbuka akalia kuliko akiwa mbele za watu. Mbele za watu wakati mwingine anazidiwa tu, ndio kinakuja kile kilio. Kwa hivyo akamkumbuka Mwenyezi Mungu kwenye faragha, yakafurika macho yake machozi, yani yakamwaga mchozi. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imewafikiwa na Bukhari na Muslim. Hii hadithi inatosha kuwa muhadhara mkubwa sana. Ni ile kuzungumza muhadhara wa karibu saa nzima kwa hadithi hii, kwa sababu kila jambo moja ukiamua kulipa haki yake ya ufafanuzi, basi utapata muda mrefu sana na kutolea mifano ya viongozi waadilifu, ukatolea mifano ya kijana aliyekulia katika ibada ya Mwenyezi Mungu, ukatolea mifano ya mtu ambaye moyo wake umetungamana na nini? Na misikiti, ukatolea mfano watu wawili waliopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wakakutana kuachana kwa ajili ya jambo hilo, ukatoa mifano ya mtu ambaye mwanamume aliyetakwa na mwanamke mzuri tena mwenye cheo kama mfano wa Nabii Yusufu yaliyomkuta, utakuwa tena na hadithi yake peke yake. Ukitaja habari za mtu ambaye amemwogopa Mwenyezi Mungu katika hali ya nini, alitoa sadaka kiasi ambacho wengine hawaoni, utapata mifano mingi ya kutosha. Na mtu aliyemdhukuru Mwenyezi Mungu, aliyemkumbuka Mwenyezi Mungu faraghani, utapata vile vile mifano ya kutosha. Kwa hivyo hii peke yake ni mada moja kubwa sana, pamoja na hadithi kuonekana kuwa ni fupi kwa kutaja tu orodha kwa haraka haraka, lakini ina mambo mengi. Madhumuni sio kutoa muhadhara, madhumuni kufundisha nini? Hadithi. Tusonge mbele. Wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam innal muqsitina inda Allahi ala manabira min nurin alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wama wulu, rawahu Muslim. Kutoka kwa Abdullah bin Amr, Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma, Mungu awe radhi na babake. Lakini tumesema huyu Amr ibn al-As ana historia kidogo imeingia jivu, ina kiza kiza kidogo historia yake, lakini ndio mitazamo ya Waislamu. Wengine wanamuona hana tatizo kubwa, wengine wanamuona ana tatizo kubwa, lakini mwanawe Abdullah bin Amri haionekani sana historia yake kuvurugika. Kwa hivyo hapa anasimulia Abdullah bin Amr bin As radhiallahu anhuma, qala, akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam amesema innal muqsitina, hakika watenda haki, wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsit, hakika watenda haki madhali wamesimama pahala pa kuhukumu, wanahakikisha wanatenda nini? Haki. Inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, ala manabira min nurin, watakuwa katika membari za nuru. Ukipeleka kiyama watakuwa kwenye membari za nuru siku ya kiyama. Ukipeleka duniani itakuwa manake kwa Mwenyezi Mungu wanaonekana wako kwenye membari za nuru, ingawa kwenye mtazamo wa binadamu hawaonekani hivyo. Lakini inaelekea zaidi siku ya kiyama watakuwa wako juu katika zile heka heka za kiyama, wamekaa juu kwenye memba za nini? Memba za nuru, zinatoa mwangaza wakati wa kiza. Ala manabira min nuri, kwenye membari za nuru, kwenye viriri vya nuru, kwenye majukwaa ya nuru. Na hii ni nini? Inaonyesha kwanza wako juu, ndio maana likatajwa jukwaa. Jukwaa lile au membari linampeleka mtu wapi? Juu. Lakini pili, watakuwa na nuru kuonekana kwamba wamefanikiwa. Lakini anawatafsiri ni nani hao? Alladhina yaadiluna fi hukmihim, wale ambao wanatenda haki katika hukumu zao wanazozitoa. Kila mmoja wanampa haki anayostahili.
Wa ahlihim, na hata katika familia zao wanafanya hivyo. Wama wulu, na wale waliotawalishwa au waliopewa kuwasimamia. Si lazima uwe wewe ni muamuzi wa kila jambo, lakini umepewa kulisimamia tu jambo, basi unatenda haki. Wanapohukumu ndani ya familia zao na yale wanayoyasimamia yote wanayatendea nini? Haki. Kwa hivyo hata ukiambiwa bwana we, katika hii shughuli yetu ya harusi, we bwana, sinia hizi 20 za biriani hakikisha watu hao upande huu wamekula. Na mgao ni kwamba sinia moja watu wanne ndio wastani wa walaji, lakini wakipatikana kama mimi hata wawili kwa sinia moja wanaweza wakaenda, lakini wastani ni wanne kwa sinia moja. Wewe ukapanga sema jamani, samahani sana bwana, chakula kidogo huko, kwa hiyo naomba watano watano hapa. Ukaongeza moja moja, kutaka zile sinia ulizopewa zisitumike zote, na nyingine ukaita bajaji ukazipeleka nyumbani, au ukachukua ndoo ukamimina kwenye ndoo ukafunika ukaondoka nayo. Sasa ulu lile ulilosimamia hukulitendea nini? Usije ukachukua viongozi tu, manake mashehe wetu nao wakati mwingine tunapata mitihani. Unamkuta kwenye member, kwenye mawaidha, yeye kazi yake kusakama viongozi wa serikali tu na chama tawala, kama vile uadilifu ni wajibu wa watawala tu. Hatukatai watawala wana wajibu wa kutenda haki, lakini isiwe peke yao, si ndo ahli familia zao. Humu humu misikitini sisi mbuzi tu wale wanaokuja kutoka sasa hivi, nafikiri karibu watakuja, eh? Si watu washamaliza hija kule, kuna meli ya mbuzi iko njiani imeshawapakia inakuja zake. Nisikilizie vishindo. Imamu mmoja kamrusha kwenye kibla, mwadhini karusha kwenye membari, alafu sema tuzungumzie waliobaki. Si mmepewa kusimamia, mnashindwa vile vile. Sawa. Kwa kuwa natolea mifano ya kula, weka na njaa wiki moja alafu nipate taarifa utakuwa vipi? Sababu wewe mwenzangu hupendi kula, nimepata taarifa hizo. Kwa hivyo naomba ukae na njaa kwa wiki moja. Hiyo. Kanzu zinakuja zilikuwa zishavaliwa lakini zimekoshwa, zimefuliwa vizuri, zimenine, gaweni. Mtu anachukua 10 zake peke yake. Hapo anatafuta zile nzuri nzuri, anaweka kwa sababu mbaya mbaya. Sasa kuna kanzu za sadaka hapa, anayetaka aje. Tunayo. Nataka nikwambie, wakati mwingine ukikaa na matajiri wa Kiislamu faragha, alafu kwambia jamani, mbona hamsaidii Uislamu? Wako watakaojitetea na wakikupa hoja unaweza ukaona haya, Sheikh fulani tunamsaidia kesi fulani, lakini naye ana matatizo fulani. Mwalimu fulani tunamsaidia kesi fulani, lakini ana matatizo fulani. Tusisakame watu. Mimi sipendi sana kusakama makundi. Mimi napenda kukaa kutizama tatizo la jumla kwetu, kila upande liko wapi. Kwa upande wetu wanazuoni tuna changamoto zetu, kwa upande wa matajiri kuna changamoto zao, kwa upande wa viongozi kuna changamoto zao. Hasa ni bora kukaa kwenye vikao mkazungumza changamoto za pande zote, alafu mkasema tunazitatua vipi hizi. Nyie mashehe mna mazuri yenu, mnajua kutumia midomo vizuri sana, lakini na nyie mna kasoro zenu. Mmoja mnapenda kuoa na kuacha, na mnaoa mazigo hanganga hanganga, mna watoto tele tele, hamwahudumii. Tutanuna tukiambiwa, lakini ukirudi kwenye utafiti unaweza kukuta hiyo nayo ipo. Halafu ni wepesi sana kwa akina mama. Shekhe, na swali nauliza, anatikisa kifua, uliza bi mkubwa, uliza, unasogeza kichwa. Haidhuru si wote, lakini tumo katika mitihani vile vile. Hasa yakizungumzwa yetu haya inakuwa tatizo. Taka tuzungumze ya wengine tu, hasikatai, na kwa wengine kuna matatizo yake, lakini vizuri kukaa yakatazama matatizo kila mahala katika kutafuta ufumbuzi na kutengeneza kitu kinaitwa solidarity, ule umoja wa mshikamano, mshikamano wa kweli wa kufanya kazi. Lazima tukubali kuzungumza kasoro za pande zote. Bila shaka si lazima hadharani, mnaweza mkakaa mkajifungia, lakini bora kuelezana kwamba kwa mfano nyinyi watu wa tarika mna mazuri yenu, lakini mnapenda sana ubwabwa nyinyi.
1 2 3 4. Na nyinyi watu wa sunna mnaojiita watu wa sunna mna mazuri yenu, lakini mafedhuli sana nyinyi. Hamuheshimu wenzenu, mnaambiwa kasoro zenu na wale kasoro zao, na nyinyi kasoro zenu. Na nyinyi kamisheni ya wakfu mnapenda kujitokeza mbele tu penye itifaki, huku chini kwenye matatizo hamshuki. Wanaambiwa. Mkenda hivyo kila mmoja akaambiwa lake, halafu mkakaa kweli kwa nia safi, mnaweza mkafika mahala mkatengeneza ule mshikamano wa kweli, lakini iwe with spirit, solidarity spirit, moyo kweli wa kutengeneza mshikamano, sio ule ukishaambiwa ukitoka nje unanuna. Sheikh Msabah kanambia vile atakiona na mimi na kasoro zake nazijua, kesho nakwenda kwenye member kuzisema. Katika hali kama hiyo tutakuwa hatuwezi kutengeneza kitu chochote. Turudi. Kwa hivyo alama na bila yaadiluna fi hukmi wa ahli, na familia zao. Kwenye mambo ya familia nako vile vile tuna mashaka makubwa sana katika kupenda baadhi ya watoto na kuona wengine hawana maana, hata katika wake, hata katika ndugu na jamaa. Kama tukitafitiwa kwenye maisha yetu ya kifamilia tuna mambo mengi kweli kweli. Kuna ndugu hatuelewani wenyewe kwa wenyewe, ndugu kabisa, na wengine ni mashehe sisi, najua hivyo, hatuelewani wenyewe kwa wenyewe ndani ya familia zetu, tumo wa kila aina nayo hiyo bali mke na watoto, hata na jamaa wengine wa karibu tuko hivyo hivyo. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yote yanatakiwa yatendewe haki kwa kadiri ya uwezekano. Rawahu Muslimun, hadithi kaipokea nani? Muslim. Wa an Auf ibn Malik radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum wa tasiluna au tusalluna alayhim wa yusalluna alaykum wa shiraru a'immatikum alladhina tubghidunahum wa yubghidunakum wa tal'anunahum wa yal'anunakum. Qala qulna ya Rasulullah afala nunabidhuhum? Qala la ma aqamu fikum salata, la ma aqamu fikum salata. Rawahu Muslimun. Tusalluna alayhim tad'una lahum. Kitu kizito nacho kutoka kwa Auf bin Malik radhiyallahu anhu qala, amesema, naye ni sahaba huyo, sami'tu, nimemsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, yakulu, akisema maneno haya, khiyaru aimmatikum, wazuri viongozi wenu, alladhina, wale ambao tuhibunahum wa yuhibbunakum, mnawapenda na wao wanakupendeni. Hao ndio viongozi wazuri. Kwa hivyo kiongozi anayejitahidi akawapenda wale anaowaongoza na wao wakafanyaje? Wakampenda, huyo ndio kiongozi mzuri. Viongozi bora wenu nyinyi ni wale ambao mnawapenda na wao wanakupendeni. Isipite chuki baina yenu, yapite mapenzi baina yenu. Kiongozi anayependwa na yeye anawapenda watu, maana mapenzi yawe ni mutual, ya pande mbili, sio apendwe yeye alafu yeye asipende watu. Yeye apendwe na watu awapende, awaone huruma, awathamini, ajue umuhimu wao. Yeye anasubiri asalimiwe na kushangiliwa, lakini kusalimia watu hataki, na anasalimia watu pengine katika kitu kilichokuwa rasmi tu, wakimaliza pale basi hana habari. Tumefahamiana? Yeye awapende watu na watu wafanyeje? Wampende. Iwe pande zote mbili kuna jambo hilo. Hilo la kwanza. Kwa hivyo tuhibunahu, mnawapenda nyinyi, wa yuhibunakum, na wao wanakupendeni nyinyi. Kwa hivyo kiongozi anayependwa na raia au anayependwa na anaowaongoza katika eneo lolote ile ni kiongozi mzuri. Na yeye vile vile awe anawapenda anao nini? Anaowaongoza. Baharani umeanza kumtolea mfano mtu ambaye hayupo hapa. Haya bwana, nitaleta posa basi kwako. Watusalluna alaihim wa yusalluna alaikum, na mnawatakia rehma na wao wanakutakia ni nini? Rehma. Inna Allaha wa malaikatahu salluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa hivyo kutakiana rehma ndio salla ala. Nyinyi mnawatakia wao rehma na wao wanakutakieni nini? Rehma. Wanakuombeeni dua na nyinyi mnawaombea nini? Dua. Hawa ni viongozi wazuri sana. Lakini sio yule kiongozi akitajwa tu nani fulani. La, Maneno ya zamani, Yasini yake. Ile Yasini yake ilikujaje mzee? Hebu tuambie, kwa nini watu wanaambia Yasini yake? Yasini na nini apewe yeye mtu? Lo, Yasini yake. Po, na unatema mate pembeni. Ndio zilikuwa desturi zamani, zimekufa kufa siku hizi. Isiwe yule ambaye akitajwa watu wanafikiria mabaya tu, hawana furaha, wanakunja nyuso. Ni yule ambaye akitajwa watu wanamuombea dua, wanamtakia kheri, na yeye akitajwa watu wanaombea dua na kuwatakia nini? Kheri. Huyo ndio kiongozi mzuri kabisa. Washiraru aimatikum, na wabaya viongozi wenu, alladhina, ni wale ambao tubghidunahum wa yubghidunakum, mnawachukia na wao wanakuchukieni, kinyume cha ile mnawapenda na wao wanakupendeni. Kwa hivyo msingi wenu unakuwa chuki. Ndio yale ya kusema kuwa ukizitawala nyoyo umetawala viwiliwili, lakini ukitawala viwiliwili si lazima kuwa umezitawala nini? Nyoyo. Na viongozi wazuri ni wale wanaopendwa na watu. Hana walinzi, hana mabodyguard, hana escort, hana chochote, lakini akitembea kwa miguu ndani ya kilomita 1 anaweza kusalimiwa na watu 50. Yule ana mavingora, ana mabodyguard na kila kitu, akishuka akitembea tu kwa miguu watu wasema kisha fukuzwa nini? Ndio kikubwa hicho. Hawana hata habari naye. Yeye mapenzi yake hayapo kwa watu, na watu hawana mapenzi na yeye. Wako kwenye lile la kuogopa ule utaratibu tu uliowekwa. Yule si kiongozi mzuri. Kiongozi mzuri ni yule ambaye yumo ndani ya nyoyo za watu na watu wamo ndani ya moyo wake. Yule ndio kiongozi mzuri, na kwamba ataishi akiwa na heshima sawa sawa, kwamba ana madaraka au hana madaraka. Dini ndio inapotuambia wala tumsemi mtu, msije mkamnyoshea vidole fulani huyo anasemwa na Sheikh Msabah. Mimi simsemi mtu, mimi nazungumzia hadithi inavyozungumza. Kwa hiyo washiraru aimatikum, nani wanataka kuongeza chumvi? Kuna mtu kaongeza chumvi huko? Haya, mimi nitatia shubiri basi. Washiraru aimatikum, na wabaya viongozi wenu, alladhina tubghidhunahum, wale mnaowachukia, wayubghidhunakum, na wanakuchukieni nyinyi, watalanunahum wayalanunakum, na mnawalaani na wao wanakulaani nyinyi. Lo, huyu nini huyu? Nasema watu hawa mijitu mikorofi mibishi. Maneno ya Kigoma, watu wa Kigoma, kiongozi wa Kigoma akiwa hatakiwi asema watu hawa wana vichwa vya mawese. Mawese ni chikichi. Chikichi ngumu kweli kuivunja, bora nazi unaweza kuivunja kirahisi kuliko yani nazi ukiipiga na chini njia panda unaibanja, kafara yake rahisi sana. Lakini ukiambua nenda kapige chikichi njia panda, utashika dabi yako. Chikichi ni ndogo lakini ngumu kuliko nazi. Kwa hivyo anafika mahala kiongozi sema hii mijitu ina vichwa vya chikichi, maanake wagumu hawanifahamu. Sasa na yeye sasa anawabughudhi watu na watu wanambughudhi. Tumefahamiana? Sasa ikifika hapo watu wanamlaani na yeye anawalaani, wanamsema vibaya na yeye anawasema vibaya. Huyo kiongozi mbovu sana, hafai. Qala, akasema sahaba huyo ambaye hapa alikuwa ni Auf bin Malik, qulna, tukasema ya Rasulullah, mjumbe Mwenyezi Mungu, afala nunabidhum, je, tusiwatupilie mbali? Wakishakuwa viongozi wabaya namna hiyo, kwa nini tusiwatupilie mbali? Yani tuachane nao, tuwakatae, tuseme hawa si viongozi wetu, kwa maneno sasa tususie. Ndio nabadha, Nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaba Allahi waraa dhuhurihim kaannahum la ya'lamun wattaba'u. Nabadha, kutupilia mbali. Fanabadhnahu bil arai, tukamtupilia mbali kwenye uwanda. Fambidh ilaihim ala sawa, watupilie mbali sawa sawa na wanavyotupa. Afala nunabidhum, je tusiwatupilie mbali, make tusiachane nao. Qala, akasema la, hapana, msiwatupe. Qala la, akasema hapana, msiwatupilie mbali hao.
Endeleeni kuwa nao, kwa sababu Muislamu kuwa naye ukaendelea kumpa nasaha ni bora kuliko kumkata ukamwacha mkono. Endeleeni, lakini endeleeni kuwapa nasaha. Kasema lakini ma aqamu fikum sala, muda ambao watasimamisha ndani yenu sala, hawajizuia watu kuabudu. Misikiti bado inafanya kazi. Ndio kama hivyo unavyoona msikiti unafanya kazi, tunapata nafasi mpaka ya kusema. Manake hapa nimeyasema maneno, watu wengine wanaweza kusema sasa hivi shekhe atakamatwa. Lakini kwa namna nilivyoyasema sidhani kama kutakuwa na pingu. Sidhani. Kwa namna jinsi nilivyoyasema. Haiwezi kusema kwa kumshambulia mtu biaini, hii nimezungumza dini inavyosema. Sasa tena mtu hapo akikasirika na nongwa zake hatuwezi kumzuia. Lakini tumezungumza dini inavyosema. Manake sisi mashehe tunapatikana watu wa namna mbili zaidi kuliko hii namna ninayoitaka kuizungumza mimi. Kuna mtu unamkuta yeye mtetezi tu wa watawala, mtetezi tu wa watu waliokuwa juu, ikiwa watawala, ikiwa matajiri, watu maarufu, yeye kazi yake kuwatetea tu hata kama wakikosea. Wanaitwa wapambe na mashehe wa kujipendekeza, wako namna hiyo. Halafu kuna mwingine yeye kazi yake kupinga tu hata wakifanya nzuri, huyu ana hasira tu na chuki dhidi yao, naye hatendi haki. Yule wa kujipendekeza hatendi haki, na yule anayewashambulia tu muda wote naye hatendi haki. Halafu kuna mwingine anakaa kati na kati, lile ambalo halitakikani anasema hili halitaki, lakini lile linalofanyika vizuri anasema hili linakwenda sawa sawa. Tumefahamiana vizuri hapo? Sasa ukikaa hapo katikati unapata tabu katika makundi yote mawili. Wale wanaojipendekeza wanasema haeleweki, na wale waliokuwa wanachukia wanasema mnafiki. Mimi nimeitwa sana hivyo, nimeitwa sieleweki, nimeitwa mnafiki sana, lakini alhamdulillah mpaka sasa bado naeleweka na si mnafiki. Mambo yanakwenda. Ndio kazi ya dawa. Kazi ya dawa lazima uvumilie, lakini ufanye kazi kwa mujibu wa misingi ya taaluma, sio kwa mujibu wa ushabiki na kuvutwa na upande fulani. Ndio elimu inavyotaka. Simama kwenye elimu, lile la ukweli liseme, lile ambalo halina haja ya kuliongezea chumvi usiliongezee chumvi. Nenda namna hiyo, heshima yako mpaka utakufa. Kwa wale wenye kujua wataendelea kukuheshimu. Na kwa Mwenyezi Mungu inshallah tuko salama sote. Na Mwenyezi Mungu atusamehe pale tunapokosea, maana sisi ni binadamu, hatujakamilika. Basi kama kuna dada yako mjane namtaka. Qala la, kasema hapana, msitupe, msiwatupilie mbali, msiachane nao. Lakini ma aqamu fikum sala, muda ambao ndani yenu watasimamisha nini? Sala. La, akarudi tena, msiachane nao, ma aqamu fikum sala, muda ambao kwamba watasimamisha ndani yenu nini? Sala. Hadithi hii rawahu Muslim. Kaipokea nani? Muslim. Kwa sababu kuwepo kwa sala na kuwepo kwa misikiti angalau kutaweza kuwaweka pamoja na kusemeshana kwa namna yote ya busara yale mambo yanayowakera baina yenu. Tusalluna alaihim, kaitafsiri tad'una lahum, mwaombe dua kwamba mnatakiwa mfanye hivyo au vipi. Hadithi inayofuata, wa an Iyadh bin Himar, na tumewahi kukutana naye huyu kwamba kibadala mwana wa punda. Tumesema ili punda ni jina nalo katika jamii fulani, lakini Mtume sallam majina haya alikuwa hayataki, anayabadilisha watu wa Kiislamu. Yalikuwa yanatumika katika zama za ujahili, zama za ukafiri, lakini huyu Himari ni baba yake, sio yeye. Sasa yeye ndo aloslimu, sasa baba yake kesha kufa, unabadilisha vipi? Inabidi ukubaliane naye tu kwamba ndio hivyo hivyo jina la baba yake, lakini ingekuwa lake yeye na kenda kusilimu, Mtume angembadilisha je? Lakini hili jina katika baadhi ya jamii wako watu wanaitwa mapunda. Mimi mkuta mtu anaitwa fisi, jina lake fisi, na mwingine nimemkuta nyoka, naambiwa wengine wanaitwa chura, majina ya watu, na mengine yanatamkwa tu kwa mujibu wa kabila, kwa lugha ya kabila yao, ikitafsiriwa Kiswahili inakuja hivyo hivyo. Kwani mtu haitwi bogoyo au bogoyo ni utani? Chogo, kwani yule aliyekuwa anacheza mpira kiitwa Chogo Chemba lilikuwa ni jina lake lile au utani tu? Unaona chogo, mtu anaitwa chogo, komo, Mashavu, kwani mtu aitwa mashavu?
Sio sifa, ni majina. Achilia mbali na ile anayejua albahari kule kwa Bibi Mashavu na Bwana Azizi, uacheni wivu wenye pingamizi. Kuna Mashavu jina la mtu hasa anaitwa Mashavu, Cheusi wako Kombo. Kombo ndo liko sana tena, wengine mpaka wanawake anaitwa Kombo. Wako. Haya, turudi bwana. Mpaka bubu mmoja alikuwa anaitwa, akawa anashindwa kutaja jina lake, anashika koo, anashika na sehemu nyingine, anasema changanyeni. Haya, twendeni bwana wewe. Wa an Iyadh bin Himari. Kaichokoza maksudi huyu. Are bhaiya kese hota. Wa an Iyadh bin Himari, na kutoka kwa Iyadh bin Himari radhiallahu anhu qala, Mungu amradhi kasema, huyu ni sahaba Qala sami'tu, nimemsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam yakulu, anasema ahlul jannati thalatha, watu wa peponi kuna namna tatu. Watu wa peponi kuna namna tatu. Ukitafsiri neno kwa neno unasema watu wa peponi ni watatu, yani pepo nzima wakaingia watu watatu. Ndio tunarudi kule kule kwamba sasa na wewe mwenyewe ujiongeze katika kutafsiri ile thalatha, manake thalathatu anwa'in, watu wa peponi ni namna ngapi? Tatu. Maana Mtume salama anasema kwa ufupi wakati mwingine. Kwa hivyo watu wa peponi ni namna tatu: dhu sultanin, mwenye mamlaka, lakini muqsitun, mtenda haki. Huyo atakwenda peponi. Ana mamlaka lakini anatenda nini? Haki. Ikiwa mamlaka kwa maana ya serikali, ikiwa mamlaka kwa maana ya utajiri, ikiwa mamlaka kwa maana ya uongozi ndani ya taasisi, ikiwa mamlaka katika namna yote ile, lakini yeye pale ndo mkubwa, bigi, the big boss, ndo anayefanya uamuzi pale wa mwisho, lakini anatenda haki. Huyu atakuwa mtu wa peponi. Ndio nasema wakati mwingine mashehe, tusikae tukashambulia tu viongozi. Ziko nazo hadithi hizi zinazozungumzia kuwa viongozi nao watakuwa na sifa za kwenda wapi? Peponi, lakini kwa sharti wawe ni watenda nini? Haki. Si huyu ukasema watu wa peponi namna tatu, mwenye mamlaka lakini mtenda haki. Tena muwaffaq, au kwenu ukasema muwaffiq. Muwaffaq Au fe hajaitia irabu yote? Kaitia. Kwa ngumi ya kuitia, lakini najua kwamba ni muwaffaq, mwenye kupatia au mwenye kuwafikishwa, mwenye kuwezeshwa na Mwenyezi Mungu kulifanya jambo linavyotakiwa, ndio muwafaka. Ndio ile wabillahi tawfiki, mwenye kuwezeshwa na Mwenyezi Mungu kulifanya jambo linavyotakiwa. Anajitahidi, alafu na Mwenyezi Mungu anamwezesha kulifanya linavyotakiwa. Kwa hivyo huyu ni mtu wa peponi. Mwenyezi Mungu inshallah waingize, tukutane nao viongozi wa namna hii. Wa rajulun, na mtu mwingine rahimun, mwenye huruma, raqiqul qalbi, nyororo wa moyo. Moyo wake ni nyororo, si mgumu moyo wake, si mtu mwenye mahasira, mwenye matafrani, mwenye chuki. Moyo wake laini, nyororo, ana huruma na mwenye nyororo wa moyo. Kwa nani lakini? Likulli dhi qurba, kwa kila mwenye ukaribu na yeye, jamaa zake wote anawaonea huruma na anakuwa ni mwenye moyo nyororo kwao. Lakini wa muslimin, na kila Muislamu anamuonea huruma, moyo wake nyororo kwa Muislamu mwenziwe. Huyu naye ni mtu wa peponi. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Sasa hapa unaona wazi kwamba kuna kundi sasa au makundi katika Islam yamejitokeza, Waislamu wenzao wanaofanyia moyo mgumu, hawawi nini nyororo kwao, kwa sababu ya khitilafu tu za hapa na pale na mitazamo tu ya kwamba ukafuata rai kafuata rai ile, finari jahannama, kilabu nari na hivi na hivi. Unamtolea salamu anafikiri mara 10 kuiitikia, mpaka unapita unamaliza, yeye bado anaifikiria, nimuitikie nsimuitikie, simuitikie, nimuitikie huyu ana mashaka. Na wengine hata hatoi, akwambia mimi hata yule kumtolea salamu sitaki, linasoma maulidi. Sasa akisoma maulidi maana yake ndo asitolewe salamu? Wapi imekuja hoja kwamba msoma maulidi asitolewe salamu au asitikiwe salamu yake? Kwa kuwa wewe huyu hataki maulidi, sawa, hujakatazwa, kataa maulidi, pinga maulidi, jenga hoja za kukataa maulidi, lakini usikatae salamu ya msoma maulidi, wala usiache kumtolea salamu msoma maulidi. Haya ni maswala mbali ya tofauti zetu, na yale masala ya kutokutolea salamu ni kitu chingine. Yule Shia ta salamu yake sitaki, kwani akiwa Shia ndo manake asitolewe salamu au salamu yake isitikiwe? Wapi?
Jambo hilo limesemwa. Hizi ni tofauti baina yetu Waislamu katika mitazamo: Ibadhi, Shia, Sunni, Ansari Sunna, Salafia, sijui Khurafi, Kadiria, Shadhilia, Nakshabandia, Shokshokia. Zote hizi ni nini? Ni hitilafu za kawaida za kuvumiliana, lakini si kwa kufikia mahala ikawa hata salamu hamtoleani, hamchangamkiani. Come on, hiyo haipo. Shokshokia, Mibawia, Doriania na zije kila tarika, lakini mambo ya chuki baina yetu hayatakiwi. Muslim ndo jambo la msingi. Tumeelewana? Wa afifun mutaafifun, na mtu mwenye kujiepusha. Afifu ni mtu mwenye kujiepusha na mambo yote yenye mushkeli mushkeli, yenye matatizo, yeye anakaa nayo mbali, yani anakinyaa na dhambi. Anakinyaa na nini? Na dhambi. Hataki yeye kuwa karibu na mambo ya uchafu na kutuhumiwa. Tena mutaafifun, ambaye hapendi ubaya. Mutaafifun, asiyependa nini? Ubaya. Si mtu mbaya yeye, hapendi ubaya, hata kama hakukubali we, anakuacha tu kama ulivyo, lakini kusema ngoja nimkomoe, ngoja nifanye hivi, haingii huko. Anajiepusha na mambo machafu na si mpenda ubaya. Maana kuna watu halafu anaanza kukuwekea na mikakati ya kukuvuruga na kukukorofisha. Imeanzishwa madrasa pale, watu wake wa dhehebu gani? Salafia. Nitahakikisha inakufa. Kwani wale wanasomesha nini mle ndani? Sawa, watasomesha madhehebu yao, lakini watasomesha na Qur'ani, watasomesha na lugha ya Kiarabu. Tena wewe kwa nini ukaweke mkakati wa kuivunja? Ukisha kuivunja ile maana yake nini? Akija mtu akafungua grocery, akafungua bar, hasa lipi lina faida kwako? Usifike mahala ukawa wewe sasa ni mpenda ubaya, yaani una roho dhidi ya Muislamu mwenzio mpaka ya kuharibu kile kizuri anachokifanya. Hiyo sio. Hata kama mnatofautiana. Zanzibar tuna historia kubwa sana wanazuoni wetu wa zamani kwenye huu mji mkongwe. Kuna misikiti imejengwa na watu wa dhehebu jingine na imetumiwa na watu wa dhehebu jingine. Ukirudi kwenye kumbukumbu za ujenzi wa misikiti humu, kuna misikiti imejengwa na watu wa madhehebu nyingine na imetumiwa na watu wa madhehebu nyingine. Sana sana mji mkongwe wote ukirudi kwenye historia za misikiti utashangaa wewe, na bila ugomvi, bila ugomvi kabisa. Na msikiti imejengwa na dhehebu la Ibadhi ikatumiwa na Sunni. Kuna msikiti imejengwa na dhehebu la Sunni ikatumiwa na nani? Na Ibadhi. Kuna msikiti wamejenga Shia wakatumia Sunni. Ipo kabisa kote kote huko. Zamani mashekhe walikuwa wamekaa wanaangalia ile maslahi ya dini yetu. Sasa hivi wapi? Nenda we msikiti uliojengwa na Salafia, halafu sio tu kutumiwa na asiyekuwa Salafia, kasali tu wewe usiokuwa Salafia mle ndani, usikie hicho kinachotokea. Tumevamiana. Nilikupeni ile story kwamba jamaa mmoja aliingia msikiti mmoja, siutaji jina lake, mjini huko. Yeye ni maskini anasali sunna, akapiga ile anasali sunna tu ndo anasubiri kusali fardhi. Allahu akbar, akaja akapiga tai yake hapo. Kafunga kifuani. Sasa kuna mtu akaenda kinyume, akamtia mikono kwa nyuma, akamshusha chini, akasema msikiti wetu sie ni hapa. Ndani ya sala anamwekesha mikono huku. Kuna mmoja anatikisa kidole kwenye tahiyat ndani ya sala, sala jamaa anatikisa kidole. Basi jamaa alimzuia kwanza mkono mle mbele ya sala, baba toa salamu, akamwambia unanibabaisha, mkia wa mjusi eh? Bado ilikuwa wakati ule zile antena hazijaja, maana sisi kuna na antena. Hatuvumiliani kabisa, tunavurugana kila siku, tunaweka lile gap, ule mwanya tunafanyaje? Tunaukuza mpaka nafika mahala sasa linakuwa jambo la ajabu sana. Mtu anachagua msikiti wa kwenda kusali. Zamani ukisikia adhana msikiti wote unaingia. Mpaka jamaa mmoja alitoka bara akasikia adhana msikiti wa Bohora pale mjini huku ndani huku, akaenda akaingia cha kutia udhu kumaliza tu, akaja jamaa mmoja akasema, baba, hii msikiti Bohora baba, sio msikiti Swahili, nendeni msikiti yenu Akatolewa. Lakini ilikuwa hapa ukisikia adhana unaingia msikiti wowote ule.
Sasa tukifanya mchezo tutafika mahala pagumu. Tumalize bwana. Dhu iyalin, mwenye wategemezi. Dhu iyalin, mwenye wategemezi. Iyal manake ni watoto, familia. Na hasa Waarabu wanatumia iyal manake kaifa al-iyal, yani vipi familia, vipi watoto, na mke pia anatiwa ndani ya neno iyal, lakini iyal mara nyingi ni watoto. Ndio kuna ile methali inasema idribi tubul yil'ab iyal, wewe piga magoma tu watoto watacheza. Manake ukimwona mtu mzima kakaa anapiga ngoma, basi watoto wake lazima watacheza. Lakini muradi wake idribi tubul yil'ab iyal, manake ukifanya mchezo familia yako itaharibika. Ndio muradi wa hiyo methali. Kwa hivyo iyal manake ni watoto au familia. Kaifa al-iyal, vipi watoto, unakusudiwa na mkeo na nini, ile familia yote inaingizwa humo ndani. Kwa hivyo dhu iyali, mwenye familia kubwa. Rawahu Muslimun, amepokea nani? Muslim. Tumefika kwa leo hapa insha Allah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.